Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yeah.
Hamisa Mobetto bwana, design kama bado bata linaendelea mjini hapa.
Bata gani tena ndugu yangu?
Sasa unaona kama hii video aliyoposti ndugu yangu.
Hiyo video kama vishe kupost hivi nyingine hivi eh? Kuna
Alipostiki vipande, sasa hivi tena anazidi tena kuposti vipande vingine.
kupost kipande kingine.
Kwa hiyo inavyoonekana manake alishuti video nyingi sana.
Kwa ni si aliambiwa na bosi. Kwa tena asubiri tena budget nyingine tena ikiji ikitoka. Budget ikitoka kwenda kupiga picha watu wote maambasada wa kinywaji cha Brea, basi na yeye atakwemo tena. Kwa hiyo yuko hapo bana, kapendeza sana, mtoto safi.
Alafu anaandika kwamba pale dunia ambapo uwaridi huwa na pale ambapo huongea malaika huimba kutoka mbinguni, na kila neno ambalo malaika huimba basi hubadilika na kugeuka kuwa katika maneno ya mapenzi au nyimbo za mapenzi.
Wimbo wa mapenzi.
Huwezi ukaelewa mtu yoyote. So hapa jamani alikuwa anasikiliza wimbo.
Alikuwa anasikiliza wimbo na kaandika
So hapa ameandika tu kama mistari baadhi ya kwenye ule wimbo.
Yeah.
Makorokocho hapa kaja akasema naogopa sana mie.
Anaogopa nini tena?
Sijui.
Anaogopa mtoto mkali, pisi kali.
Anasema naogopa sana mie. Huyu mwingine anasema kwamba that is the style. Alafu Hamisa akaja akasema ayeye. Huyu mwingine anasema kwamba du huko kwamba huko ni noma ise. Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba siku ile kwamba si ndo siku ile uliuchuna. Walikuwa wanaona marafiki hawa wanajuana wenyewe.
Wanafahamiana, walikutana huko.
Sasa kwamba my love. Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba my baby. Sasa kwamba da, keep it up Hamisa, upo vizuri, endelea hivyo hivyo na Mwenyezi Mungu atakuinua zaidi na zaidi.
Uzuri wa Hamisa ni mdada ambaye kiukweli asimu naona madili ni mengi sana. Yaani madili Hamisa na Baba Levo kwa madili wanaweza kawa wanalingana. Wana madili asiva watu hawa. Yaani kila kukicha unashangaa tangaza dili jipya, dili jipya.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba muombee abadilike na afuate aliyoyaamrisha Mola na kuacha aliyoyakataza, insha Allah Mola atamuinua zaidi. Wanasema kwamba walai superstar mmoja tu akimrudia Mola atahamisha kwamba atahamasisha Waislamu wengi sana kufuata nyayo, maana watu wengi wapo katika kuigaiga mambo. Kwa hiyo kwa kila atakayemuiga atakuwa kwamba itakuwa ni thawabu kwake. Hamisa Mobetto anasema insha Allah ikawe heri.
Kwa Hamisa
Kwa hiyo hapa amekuja yeye kumshauri kwamba bwana mwambieni abadilike, afate
abadilike, yaliyoagizwa na Mwenyezi Mungu.
na aache yaliyo
Mambo ya dunia ambayo yaliyokatazwa na Mwenyezi Mungu. Kwani Hamisa anafanya ya yapi ambayo au kaa hivyo labda nini? Mke kutangaza tangaza.
unajua tena watu watu wanasemaga sana kwamba uvaaji wake sio wa binti wa Kiislamu.
Sio una kwa uvaaji unakuta unaita matamanio kwa watu.
Lakini Tanasha anasema kwamba bwana kuna mimi ni mwana mitindo. Kwa hiyo huwezi ukanishawishi kwa njia yoyote kuacha kuvaa ninavyopenda mimi, ninavyoona kwamba mtindo fulani uko poa
Wanavyotaka kwa sababu wanakwambia dini ya kweli iko kwenye ipo rohoni. Imani ya sio kwenye mavazi.
na sio kwenye mavazi.
Kwa hiyo mtu ukimwona kavaa hivi usimjaji kwamba hapa ana tabia hizi.
Wanasema kwamba kaa wewe ni mzuri sana insha Allah. Anasema mashallah. Anasema kwamba Mola akulinde. Bode Kinanda waoga na maziwa. Anasema jamani.
Kanoga na maziwa.
Alafu wengi bwana nasikia Irene Uwoya pia anaoga na maziwa.
Oh, ndo nakuaje yani ukioga na maziwa unafanyaje?
Test Chocolate anaoga na maziwa. Jacqueline Wolper anaoga na maziwa. Yaani unakuwa mweupe. Yaani ukioga na maziwa ngozi yako inakuwa laini, yani mtu akikushika hivi anasema ah!
Inakuwa soft line. Kweli lakini sio kama wanatuliza na kusikia wakaanza kununua maziwa na kumbe ndo
Ni kweli ninavyosikiaga.
ila huna uzoefu wowote.
Mimi of course sijawahi. Hasa mimi mtoto wa kiume mwanangu niogee
Kwa labda ushawahi kumsikia hata Shem naye anaongelea nini kwamba ukioga maziwa.
kwa maziwa. Sijawahi kumsikia kwa sababu kipato changu huenda. Unajua
Maziwa sio uchukue lita 5 tu, lita 5 anaoga nini afu lita 5 ya maziwa inawezekana kwenye 10,000 na kitu hivi, 15.
lita 5 unajua ni shilingi ngapi? Sasa 15 ndugu yangu mtu uoge wakati ya maji 100.
Wakati maji ni bili mwezi mzima.
Hata kama yakikata unafuata kwa jirani shilingi 100.
Ndoo.
Ndoo nzima unaoga na kesho unaoga na kesho kutwa.
Sure.
Sasa unaona bwana,
Labda unaoga kidogo kidogo kikombe kimoja ni yani
sasa wanasema lakini ukioga na maziwa yani mwili wako unakuwa ni nanili.
Kuna watu wana ng'ombe wataanza kuoga baada ya maziwa kwenda kuuza wanaamua kuwa naoga.
Lakini mabadiliko yapo. Yaani ukisikia mtu anaoga na maziwa, muogope sana huyo. Kwa sababu unaoga na maziwa, alafu unakaa ndani ya dakika 10, alafu unaenda tena kuoga.
Okay, kutoa ile harufu ya ng'ombe ng'ombe ile.
Kwa maji sasa.
Okay.
Unaona bwana, ukienda kuoga kwa maji, alafu ndo unakuja kujipaka sasa mafuta.
Kitajiri lakini hapo.
Kidon. Yaani unapooga maana yake na maziwa, unatulia kama dakika 10, yale maziwa yanaingia kwenye ngozi kweli kweli, alafu unaenda sasa kuoga na maji.
Sawa sawa.
Haya mambo ndugu yangu, yaani ukiona mpaka nakuelezea hivi jua tulishafanya long time huko.
Yeah, unaoga maziwa kwa lengo lako kwa ni nini? Uliyafanya ukitaka nini?
Sasa kwamba Hamisa minyosho tunyoshe mama. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba habari, jinsi ya kufunga kamba na viatu.
Hao washakuwa wengi siku hizi hawa watu hawa.
Vipi bwana ile habari ya Hamisa kwenda kufanya surgery sijui na yule daktari wa Kim Kardashian.
Wa familia ya Kim Kardashian.
Nasikia mwanatugeze mmoja hivi alikuwa ameandika comment.
Okay.
Akasema kwamba eti Hamisa anatafuta connection, yani kwamba huyo daktari anamtafutia connection ya Hamisa ili awe ambassador wake.
Okay, kama ilivyokuwa ya Wema Sepetu hivyo, kama imekubaliana na wale wa Kenya. Okay.
Sasa huyu naye pia anataka Hamisa pia awe ambassador.
Ambassador. Anatafuta pesa sana. Ndio maana nakwambia akili kubwa sana. Hamisa ni akili kubwa. Kuna jana naweza kuitoa Ndugeza, kuna habari moja, kuna mtu alikuwa ameandika kwa Hamisa pale anasema kwamba Hamisa, mimi natamani kabisa na mimi mpenzi wangu, mke wangu niliye naye awe kama wewe. Hata kama hatafikia wewe lakini hata nusu tu yani akuige tu wewe kwa kila kitu yani, maana unapambana sana. Yani nahisi nitapunguza majukumu ya kufanya mimi, yani atapunguza kazi kama mke wake atakuwa mpambanaji kama Hamisa Mobetto, unaona. Kwa hiyo Hamisa anafikiria mbali. Kwa hiyo kama ataka ambassador manake michongo yote ali mjini.
Yeah.
Kwa hiyo anatafuta connection, anatafuta mwenyewe kadri awezavyo, unajua inawezekana kila kitu. Ukijikubali kwamba mimi naweza kuwa mtu fulani, possible kabisa, naweza kwa 100% inawezekana.
Kwa hiyo akiwa ambassador manake mabalozi anazidi kuwa mengi.
Atakuwa anamwambia jamani, surgery za pua, surgery za shingo, sisha nini nywele.
Sasa hata leo umefanya fanya sijui nini, unajua unapokuwa ambassador manake
Na wewe lazima yaani siku hizi Mange Kimambi alimwambia Wema Sepetu, mbona huku mbona watu wako proud na vitu kishavifanya vile, lakini nyewe huko bado Tanzania mtu unasikia vile ni aibu, lakini huku kwetu alisema
ndio maana hata ule mke wa Jux, nani mrembo wa Jux yule, sijui Aika na sijui nani yule, alikuwa anasema kwamba yani alikuwa anaulizwa ulifanya surgery, akasema yeah, yani yuko proud, akasema na mtu akitaka nampeleka, namsaidia kumpeleka.
Si aika sina nani. Yeah, wako proud. Namsaidia. Kwa maana yake ni yani kwa wenzetu washaona ni kawaida yani sisi bado.
Ni vitu vya kawaida, ila kibongo bongo bado.
Ndio maana sisi utakapokuja kufikia saa tu kuchukulia ni kawaida. Marekani washapiga hatua, Ulaya washapiga hatua nyingine kabisa. Sio tena surgery, yani hawapo. Wanaishi yani hewa. Yani sisi kuja yani maana yake wenyewe tupiga kila kitu anatupiga tu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.